Basi wananchi wa Kithimu, hamjambo? Kithimu hamjambo? Moriaro, Moriaro rege. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mko chonjo sana. Asalala. Waungwana wa Kithimu, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu tuliomba kura yenu na mulitupatia. Nimekuja tena hapa Embu kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Na mimi nataka niwaulize, si mnajua tulitembea pamoja na nyinyi tukakubaliana ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Embu. Si ni kweli jameni? Ndio tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tukumbuke barabara za Embu. Si ni kweli? Ndio tukajenga ile barabara ya kutoka hapo town kwenda Kianjokoma, kwenda huko Runyenjes, kwenda Mboinjero mpaka ikafika Siakago, si ni kweli? Saa hii tunajenga ile ya kutoka Siakago kwenda Kiritiri, si ni kweli? Lakini pia nilikuja hapa tukaanzisha hii barabara ya kutoka hapa kwenu kwenda mpaka Siakago, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi najua bado tuko na deni yenu ya barabara ya kutoka Ena kwenda Kivwe. Si ni kweli? Si ni kweli? Na barabara pia ya kutoka Kemangaro kwenda Karorena. Hiyo barabara mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Hiyo barabara nataka niwahakikishie tutajenga na tutaweka lami. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tulikubaliana vile vile wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima za Embu, si ni kweli? Na ndio sababu hapa mulikuwa na watu wenye walikuwa na stima walikuwa watu 24,000. Leo tumefikisha watu 92,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Embu, mnanielewa? Tukakubaliana hapa Embu lazima tuweke mambo ya ICU katika hospitali yenu, tuweke radiology, tuweke mambo ya renal unit. Ndio tumeweka milioni 400 katika hospitali yenu ya Embu na tumeweka milioni 300 katika hospitali yenu ya Ishara, kwa sababu tunataka kila mwananchi hapa Embu mupate matibabu yenu hapa yote. Watu wasisafiri kwenda Nairobi ati wanaenda kutafuta ICU ama matibabu mengine, na ni kwa sababu tunataka usawa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Embu? Tunaelewana? Hapa Embu mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, ile ya Jeremia Nyaga hapa, lakini leo tumejenga TTI ya hapa Manyatta, tumejenga TTI ya Runyenjes, na saa hizi tunakamilisha TTI ya kule Mbeere North, kwa sababu tunataka hawa vijana wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele kama taifa. Watu wa hapa Kithimu tunaelewana?
Kithimu, tunaelewana? Hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Embu inapiga hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana? Lakini watu wa Embu, si mnajua ya kwamba awamu ya hiyo serikali yetu inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Nyinyi watu wa Embu niwaulize, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati Kithimu mnasemaje? Na Manyatta mnasemaje? Na Embu mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Just imagine. Ati kuna watu wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Eh? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua kuna watu hii Kenya wako na kiburi mingi na wako na madharau sana. Ati wameketi kwa mahoteli huko Nairobi. Ati wametupima. Ati wakaona ati tunatoshana na kitendawili. 13 si tukaunda serikali, tukaungana 2017, tukaunda serikali. Kitendawili alikuwa na sisi, Martha Karua alikuwa na sisi, tulishinda hatukushinda? Mimi nataka niwaulize, hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura, kitendawili kweli ati ndio sisi tutapigia kura? Sio ni madharau makubwa sana? Si ni madharau makubwa sana? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, wale wameketi kwa mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Bwana. Ati na wanatuambia, si mmesikia ile mzee ya kitendawili? Ati wanatuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mnataka tubadilishe katiba jameni, ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Bwana, unajua hawa watu sijui wanaishi Kenya gani. Saa hizi wacha mimi niwaulize watu wa Embu. Tumesema lazima tubadilishe uchumi kwanza, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Saa hizi mahindi imefika shilingi 230 kwa gorogoro moja. Ni kweli ama si kweli? Ati alafu hao watu wanatuambia ati kama hamtaki kukula unga, ati nyinyi mtafute mambo ingine mkule. Ati wamepunguza unga kwa shilingi 2. Hawa watu si ni wazimu? Ni wazimu si wazimu? Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niseme nikiwa Embu, tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Ile Big Four ilikuwa na mambo ya kilimo, ilikuwa na mambo ya housing, ilikuwa na mambo ya universal health coverage na ilikuwa na mambo ya manufacturing. Hiyo mambo ya kilimo tulikuwa tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kupunguza gharama ya mbolea. Fertilizer subsidy ilikuwa ndani yake, mambo ya mbegu ilikuwa ndani yake. Lakini hawa watu wakasema tuwachane na Big Four, wakatuletea BBI na rege.
Leo Kenya yetu bei ya unga imefika shilingi 200 kwa sababu hatukutimiza ile mpango yetu ya Big Four. Alafu hawa hawa waliohujumu mpango ya Big Four wakasambaratisha mpango yetu ya fertilizer subsidy, ati wanataka tuwapatie nafasi tena ya kuongoza. Hii watu wanatosha kweli kuongoza mahali popote? Wanapaswa kuongoza anywhere. Si rais alituambia ati huyu Kitendawili ndiye alikuwa anamshauri? Sasa kama Kitendawili alimpeleka rais mpaka bei ya unga ikafika shilingi 200, saa ile rais anaenda nyumbani, Kitendawili abaki ama aende nyumbani pia? Si watembee pamoja? Kitendawili abaki ama aende na rais? Waende nyumbani pamoja? Waende nyumbani pamoja? Hebu nione wale wanasema Kitendawili andamane na Uhuru Kenyatta waende nyumbani. Si ni kweli? Wameharibu uchumi ya Kenya. Wameharibu mambo ya kilimo. Wamesambaratisha ile mpango tulikuwa naye ya mambo ya universal health coverage. Na wameharibu nafasi ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye tulimchagua ili aweze kutufanyia kazi. Walikuja wakampeleka huko kwa mambo ya rege. Saa hii mambo imeharibika, wanajaribu kutulaumu sisi. Mimi nataka niwaulize, si nyinyi mnajua siku ile nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta tukajenga mabarabara? Si tulijenga reli? Si tuliunganisha stima? Saa hii tumewachia mpango ya Big Four, si wamesambaratisha? Kitendawili atembee asitembee? Akwende asikwende? Aende nyumbani asiende nyumbani? Hebu nione wala anasema Kitendawili atembee, atembee, atembee. Wawache kutusumbua. Ama ni aje? Jambo la pili, tumesema hivi mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mulisikia jana tumesema tunataka kutumia leather industry, tunataka kutumia textile industry, tunataka kutumia agro processing, tunataka kutumia value addition ili tuzalishe ajira ya hawa vijana wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, hawana ajira, wako na certificate, wengi wako na degree, wengine wako na diploma. Tumesema kwa mapenzi ya Mungu mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Nyinyi watu wa Embu mnasema tubadilishe katiba, tutafute vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi, tupange mambo ya ajira ya hawa vijana? Si tupange mambo ya hawa vijana kwanza, wapate ajira, wajisimamie, wajenge taifa letu. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tupange katiba ama uchumi? Tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupeleke taifa letu mbele. Ndio mimi nawauliza hapa, ndugu zangu watu wa Embu, safari hii musikubali tucheze karata na maisha yetu na watu ambao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Kazi yao ni propaganda ya siasa, kazi yao ni mambo ya kubadilisha katiba, hawana mpango yeyote ya kupeleka taifa letu mbele. Kazi yao ni kujaribu tu kutukosanisha na kutupiganisha. Wamepiganisha serikali ya Jubilee, walipiganisha mambo ya NASA, walipiganisha mambo ya CORD, wakapiganisha ile ingine ilitangulia kule NAK. Saa hii mnataka tuwapatie tena nafasi ya kupiganisha Kenya nafasi ingine? Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Embu ndio tumekuja hapa kwenu kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuunde serikali tarehe 9 ya mwezi wa 8 ambayo itashughulika na mambo ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Na wacha niwaambie, hawa watu wengi hata shida si yao. Hawa jamaa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hata saa hii wanashangaa, hii tunalalamika bei ya unga ni ya nini? Ndio mnasikia wanasema kama mmeona unga iko bei ghali, si mtafute kitu kingine. Because hawaelewi matatizo ya njaa, hawajawahi kulala njaa siku moja. Nyinyi mnanielewa watu wa Embu? Jambo la pili, mlisikia hata huyu mtu ya kitendawili ati juzi alikuwa Bungoma, anasema ati shida ya Kenya ile kubwa sana Ati ni ujinga. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Kithimu hapa, bado kuna mtu mjinga hapa? Hapa Embu kumebaki wajinga wowote? Si huyu jamaa amechelewa 1963. 1963 ndio walikuwa wanasema kuna ujinga, kuna umaskini na kuna mambo ya kukosa madawa. Lakini leo tumejenga hospitali hapa, ni kweli ama si kweli? Ile kitu tunahitaji sasa ni universal health coverage. Na mimi nataka niwatangazie, jana mulisikia tulisema kwenda mbele kuanzia mwaka huu wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF tutapunguza ikuje shilingi 300, ili tuhakikishe kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila kulipishwa pesa yeyote. Tumesema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya na utaenda hospitali utibiwe na kuwe na dawa na kuwe na daktari na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Ndugu zangu watu wa Embu, tunaelewana? Embu tunaelewana? Mimi nataka niwaulize sasa maswali mawili peke yake. Only two questions. Nyinyi watu wa Embu, mumesema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuzalishe chakula, tuondoe njaa kwanza. Si ni kweli? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Swali ya pili. Swali ya pili. Si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja. Si mnajua hivyo? Sasa niwaulize watu wa Embu, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si ni kweli? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president nilikuja hapa Embu tukajenga ile barabara inaitwa Ring Road. Ni kweli ama si kweli? Tukajenga hii barabara ya kwenda Siakago kutoka hapa Manyatta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment milioni 450 katika hospitali yenu ya Embu na milioni 300 kule Ishara. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima, mulikuwa na stima watu 24,000. Leo tumefikisha watu 92,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia inaitwa Jeremia Nyaga hapa Mbeere South. Leo tumejenga technical training ya hapa Manyatta. Tumejenga technical training college ya kule Runyenjes. Saa hii tunakamilisha kujenga technical training college ya hapa Mbeere North. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, kazi ya bwana Kitendawili hapa Embu akiwa prime minister iko wapi? Iko kazi gani Kitendawili amefanya hapa? Iko kazi gani Martha amefanya hapa? Kuna kazi yote amefanya hapa Embu? Kuna biashara yetu amefanya hapa Embu? Watoto wenu wamefanyia hapa Embu? Hata ya shule peke yake amefanya hapa Embu? Ya maji wamepanga? Hata sadaka peke yake kanisani amelete huyo bwana Kitendawili? Amelete hapa sadaka mahali popote? Sasa nyinyi, si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio mtaamua. Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya Kitendawili ambaye hana kazi ama ni ya hasla kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione wala anasema kura ni ya hasla, nione kura ya hasla. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Jameni watu wa Embu, mutakubali kutupatia governor ambaye anaelewa bottom up, ambaye anaelewa kazi ni kazi. Huyu mrembo anaitwa Cecily Mbarire. Mutampatia nafasi ya kuwa governor jameni? Hebu nione kura ya Cecily Mbarire, nione kura ya Cecily Mbarire.
Na seneta mtatupatia wa Kenya Kwanza. Kati ya huyu Mheshimiwa Kariuki na huyu Mundiki mtatusaidia moja wao. Nyinyi mtaamua. Hebu nione wala anasema ni Kariuki ama Mundiki. Na Gitonga jameni. Na Gitonga. Na huyu Gitonga. Huyu kijana huyu Mukunji anatosha ama hatoshi? Mukunji anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Mukunji jameni, nione kura ya Mukunji. Na MCA wetu huyu Karori. Huyu Karori. Huyu Karori anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Karori, nione kura ya Karori. Na huyu mama wetu wa kaunti jameni. Huyu mama Double N anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya mama kaunti jameni. Sawa sawa. Huyu Kariuki si mnamjua? Wapi kura ya Kariuki huyu nione wapi kura ya Kariuki? Sasa sikizeni. Wacha mimi niwaulize. Sawa sawa. Sawa sawa. Mumwambieni huyo bwana Leni asituletee mambo ya kitendawili hapa. Ama namna gani? Tunaelewana? Mambo ya kuzimia na kuzimika sisi hatuna haja naye hapa Embu. Kama mtu hana kazi, hana track record, iko haja ya kumpatia kura yeyote? Tunaelewana? Hapa tuko na ndugu zetu. Si mnaona JB Muturi yuko area? Wapi nduru ya JB Muturi jameni? Mnataka kusikia sauti ya JB Muturi, spika wetu? Na mimi nataka niwaambie, huyu muungwana JB Muturi tutatembea na yeye mpaka tuunde serikali pamoja. Tunaelewana? Na tumekubaliana na huyu JB Muturi, hakuna vile serikali ya Kenya itakuwa complete bila ya huyu ndume anaitwa James ama anaitwa Justin Bidan Njoka Muturi. Wapi nuru yake?
Kazi. Nasikia wengine kama hamjajua, hamjashika line hiyo. Kama anafanya kama kazi yote ni kazi, si ukifanya lazima apate kitu ingie kwa mfuko. Kwa hivyo kazi ni kazi kabisa. Asante sana. Mimi yangu inakuwa machache kwa sababu kama vile mnajua sisi tumeamua bila kushurutishwa na mtu yeyote kwamba tunamuunga mkono William Samoei Ruto. Niguo tugite guku Embu nĩ turĩkĩtie ũhoro ũcio atĩ ona kangĩkote kana atĩa ona ũrĩa wakorwo thibitarĩ kura tukamũgĩra thibitarĩ tũthiĩ twĩkĩrie William Samoei angĩkorwo tũtuĩte cira ũcio rĩ ngĩtwa nĩ mweke karũgano kanini tu. Huyu William Ruto huyu tumetoka mbali na yeye, na mumejua ameshika Uhuru mkono namna hii bega kwa bega. Ni kweli vile mimi pia nimekuwa nimemshika Uhuru bega kwa bega namna hiyo, si ni kweli? Lakini kama vile amewaambia na nyinyi mwenyewe mnajua, lazima mwaka huu tufanye uchaguzi tarehe 9, ni kweli? Na tukifanya huo uchaguzi Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa ballot, si ni kweli? Yeye amefanya mihula miwili, kwa hivyo yeye lazima aende nyumbani, si ni kweli? Sasa mtu mwingine akija hapa akizunguka, hata kama ni jirani yangu anatoka hapa Kanyuambora, akikuja kuwaambia ati kuna mambo ingine ya kuzimika, Mwambie Muturi kwanza ametuambia Uhuru anaenda nyumbani kikatiba. Na Uhuru kama ni rais, yeye hayuko kwa ballot. Ule mtu wako kwa ballot ni yule mzee wa kitendawili. Kwa hivyo hata akina Leni wakija hapa kuambia sijui ati Mbasi ama ghasia gani hiyo, muambie sisi tunajua ule mtu ambao anashindana na William Ruto. Wachana ile mwingine ile ya bangi, wachana hiyo, hiyo si mashindano. Hiyo si mashindano. Ule mtu ambaye wanashindana na William Ruto ni Raila Amolo Odinga. Na ndiye chairman na ndiye mkubwa wa chama inaitwa OD. Kwa hivyo hii inaitwa Azimio ni ODM. Mwanake ya ODM kwa huko? Mshapiga kura ya ODM hapa? Sasa hata ikifichwa iitwe Azimio, si bado ni ODM. Unajua kitu chafu ni chafu. Na hata ukipaka uweke upige ni ile inaitwa marashi Kama inanuka inanu. Hapa Embu sisi tunajua ODM inanuka. Ni kweli? Hebu nione kama kweli tunakubaliana. ODM inanuka. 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 Na ndio hiyo inaitwa Azimio. Sasa unajua hata mtu akijificha aseme anaitwa na Kenya, anaitwa Mbas, bado iko ndani ya hiyo kitu inaitwa Azimio, ndio ODM. Ni kweli? Kwa hivyo sisi tuamue kwa kauli moja. Hapa kura ya Embu, kwa sababu nimemsikia hiyo rafiki yangu ndio Uhuru Kenyatta akisema ati atakuja kuwapembeleza. Na anatumia huyo mtu anaitwa Lene Kivuti. Hata sio huyo, hata sio Kadhuri anatumia ati Lene Kivuti. Ati amejificha na kitu inaitwa Jubilee, wengine wanajificha inaitwa Mbas, ingine inaitwa na Kenya ya Martha Karua. Tunawazima. Jameni, mimi ni kuwaomba kura ya kutoka Embu 100% tupige kwa Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Sawa sawa? Hiyo ingine tufanye kama vile unajua vile nilisema juzi. Ukimuona nyoka, sisi tunajua tabia, ukiona nyoka unaua, unagonga kichwa kabisa kabisa, unamaliza. Lakini ukiangalia karibu hapo uone mayai yake, pia unatafuta hiyo mayai unachoma, na ndio kesho hautaona nyoka ingine. Mnajua hivyo? Nyoka ni ODM, mayai ni Bas, Jubilee na Kenya na hiyo garagara yote. Kwa hivyo tarehe 9 jamani, tukubaliane. Mimi nikiwa katika chama cha Democratic Party niko naunga William Samoei Ruto mkono. Etwathikanigwa ndwakithemo yethote kamiri rigwa nawengeregeria baule ni morieu emwarwa njagere na akiathia ũhoro wake mwarwa njagere ametosha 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 hajatosha yethe mwetha Karinda kaguo Karinda ametosha gavana wetu, na hawezi kuwa amekaa bunge miaka 20 kama hana kitu hapa. Kwa hivyo nataka kuwaomba jameni, Karinda, na hapa nimeona rafiki yangu Gitonga Mukunji, ucio Gitonga Mukunji mambo yake sinaona hata mwangalie tu, sinaona huyu ni mbunge. Huyu anangojea tu kwenda kuapishwa. Alafu Karoli, na wacha nimalize kusema hivi. Sisi tunamuunga mkono kidogo, sisi tunamuunga William Ruto mkono kwa sababu ya sera. Sera zile mmesikia ameelezea. Kile tungetaka tufanye hapa, tufanyie watu hapa Embu ya kutumikia wananchi. Tulikuwa hapa Embu mwezi ule mwingine, mkatoa maoni yenu, ikachukuliwa. Jana kama ulisikiza yeye wakati tulikuwa tunazindua manifesto, mambo yale tulipeana kuhusu mwananchi wa hapa Embu yalikuwa ndani ya hiyo manifesto. Kwani jameni, hii ingine tukianza kuambiwa ati tibi tialala, hiyo ni kitu gani? Eh? Hebu uliza Lene Kivuti akija hapa, tibi ni kusema nini? Ama muulize tialala ni kusema nini? Eh? Jameni, tutoe sauti moja kwa kauli moja, ni William Samoei. Sasa hapa kwa sababu ni nyumbani sasa niko haja, mnataka ni put the question? Eh? Naona kama hapa imeamua tu. Eh? Ati tarehe 9 rais wa Kenya wa 5 mumesema atakuwa William Ruto. Ni kweli hivyo? Hebu nione kwanza. Basi mimi wacha nifanye ile kazi nimezoea kufanya hii miaka 10. Eh? Ati tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Kenya hapa tumeamua tutachagua William Samoei Ruto. As many as of that opinion say aye. As many as the contrary opinion say no. Hakuna. The ayes have it.
Haya, tuko hapa na gavana wetu wa Machakos, Mheshimiwa Alfred Mutua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wangu wa Embu, mko sawa? Mko poa? Mko sambamba? Sisi tumekuja hapa kuongea kuhusu mahali Kenya inaenda. Ukiangalia hivi sasa kuna shida nyingi katika nchi yetu ya Kenya, si ndio? Unga umepanda, mafuta yamepanda, hali ya maisha yamepanda, kuna shida tofauti, hata vijana hawana kazi, kuna shida sana katika nchi yetu ya Kenya. Wale jamaa wengine wa Azimio la Ukora, mimi naita Azimio la Ukora, hakuna jambo, hawana mpango wa kuimarisha nchi yetu ya Kenya. Hapo jana tumekuwa na manifesto, umesikia William Ruto amesema yale mambo Kenya Kwanza itafanya kubadilisha hali yetu ya maisha. Sisi Maendeleo Chap Chap tumeingia hapo kwa Kenya Kwanza. Na sisi tunasema maisha ni haya haya, hakuna maisha mengine. Yakienda hayarudi. Kwa hivyo nawaomba watu wa Embu, hii round inakuja, wakati unapiga kura ni wewe unajipigia kura. Wale majamaa wengine ni ukora tu. Juzi tulikuwa na press conference. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nitoboe? Tukaonyesha ya kwamba wameuza port ya Mombasa, bandari ya Mombasa, ya Lamu, ya Kisumu, wameipeana kwa watu kutoka kule Warabuni. Mali yetu inaenda, wanajitafutia pesa na hawajakuja hata hapa kutuuliza. Sasa tumesikia hata ile title deed ya port ya Mombasa haiko pale kwa serikali ya Kenya, imepeanwa kwa nchi nyingine. Mimi naomba hii serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na hao watu wa Azimio watuambie na watuonyeshe title ya port ya bandari ya Kenya iko na nani, watuonyeshe hadharani tujue, si ndio? Wanataka kupora nchi yetu ya Kenya, ndio unaona wanajipanga jipanga namna hii. Hiyo vile mmeambiwa na Muturi ni ukweli. Hawa watu ni sumu, hii system yao ni sumu, wanataka kutumaliza kabisa. Ni jamaa mmoja baba yake alikuwa president na mwingine baba yake alikuwa vice president, wameungana wanasema wanaweza tawala Kenya. Mtadu, mtadu. Sisi tutawaambia kwamba sisi ndio tunapiga kura, si ndio? Tutawaambia kwamba tutaki hivyo. Hawa watu ukiwaangalia, kusema ukweli, hawana track record ya kufanya kazi. Kazi yao ni mdomo, kupiga siasa na kutenganisha nchi. Hakuna kitu anaweza kuonyesha huyu jamaa wa kitendawili ambacho amefanyia katika nchi yetu ya Kenya.
Kazi yake ni maandamano, kuchoma nchi na kupiga siasa na kusumbua Mwai Kibaki na akasumbua William Ruto. Kazi yake ni kutusumbua sisi wote. Tunamwambia mzee, angalia population hapa ni ya vijana. Vijana sasa ni wakati wa handover. We need to hand over leadership in this country. Hao ni wazee wamezeeka. Uzee si mbaya, lakini waende retire, waache tuwapangie Kenya, si ndio? Ndio tuweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, huyu dada anaitwa Cecily Mbarire. Huyu msichana, huyu mama ni rafiki yangu. Nilifanya kazi na yeye wakati tulikuwa tunapigania hii katiba mpya kwa mfumo unaitwa Youth Agenda. Tulikuwa tunakula tear gas na yeye. Na yeye ni mjanja. Nimekaa chini na yeye na nimemwambia mimi nimefanya kazi mzuri Machakos, akimaliza akiingia, kwa sababu anaingia, si ndio? Atakuja Machakos tupangane kazi, kwa sababu nyinyi ni watu wangu, ndio tuendeleze Embu. Embu msicheze na karata. Governor ni mtu important sana. Na mimi nakwambia kama governor ambaye amehitimu mihula miwili, nimeangalia wengine wote nikaona hawatoshi, wako na C na D na E, huyu dada yuko na A. Mtampigia kura? Mtampigia kura? Mtaki Embu irudi nyuma, mnataka Embu ishine. Na Embu kushine, mnataka governor ambaye anatosha. Wangapi watampigia Cecily Mbarire kura? Mwisho kule Ukambani tumeamua ya kwamba tumeacha mambo ya kuzimia. Hii azimio wanaita azimio la umoja, lakini azimio la ukora tumeachana nayo. Hata nyinyi nawaomba, siku ya kupiga kura usikae nyumbani. Umake sure jirani yako ametoka. Umake sure kila mtu ametoka, upige kura, si ndio? Ukimpigia William Samoei kura, wewe ndio umejipigia na Kenya Kwanza, ndio Kenya isonge mbele. Wale wanampigia Ruto kura, hebu nione kwa mkono. Simeamua? Asante na Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na kijana anaitwa Ndindi Nyoro.
Kithimu hamjambo. Harambee. Harambee. UDA. UDA. Kithimu nĩ mwaumĩra inyuothe meni. Mĩena yothe ndĩrona mumĩrĩte bumper to bumper. Na watolea kofia kwa heshima. Na niwaletee salamu kutoka Murang'a. Na niwaeleze watu wa Embu vile nimeona Embu kuko siku ya leo, na vile pia nimekuja Embu nikaona mara kadhaa. Hata Murang'a tumeamua. Na Murang'a tunaambia Chebukati hata hesabu kura, kwa sababu yote tushapea hasla. Na nataka niwaeleze watu wa Embu. Hapa Embu hii ni bedrock ya Hustler Nation. Kwa sababu nyinyi hamjawahi nunua uoga. Nyinyi hamjawahi nunua uoga hata siku moja. Watu wa Embu na watu wa Murang'a ni watu wajasiri. Na ndio tumesimama na William Ruto hata akipelekwa mbio na hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Ni watu wa Embu. Na niko na maneno kadhaa ya kuwaeleza wale wako Nairobi, kwa sababu wacha niwaeleze kwa Kiswahili kidogo, njoke njarie Gikuyu kiria tukuiguana wega kana tiguo andũ aitũ. Lakini kwa sababu wale wako Nairobi huwa wanajifanya hawasikii Kiembu na Kikuyu, wacha niwang'ang'anie na Kiswahili wasikie. Ya kwanza, mimi nataka nieleze CS Munya awache kiburi, na Munya uheshimu wa Kenya. Uliambia wa Kenya umepunguza bei ya fertilizer, hiyo fertilizer hawajaipata. Ukaeleza wa Kenya ati ile bonus watapata ya majani haijawahi onekana tangu tupate independence. Lakini bonus yako pia ni kidogo Munya. Juzi tumesikia ati umesema umepunguza Bei ya unga ya ugali. Na wewe Munya hauna heshima, ati unapunguza bei ya unga ya ugali na shilingi 2. Hiyo Munya, Wakenya wamekwambia nunua peremende na hiyo shilingi 2 ukule. Na Munya, wacha nikueleze kitu ya pili. Hiyo kiburi yako utawacha na sio tafadhali. Ati jana unaambia Wakenya ati unga ikikuwa na bei kali ati wanaweza kula nyama, ama kama sio nyama ati wanunue keki wakule. Munya, wacha nikueleze, Wakenya wanakula ugali, na kama wewe una afford nyama, wewe nunua nyama, lakini ukuje polepole. Na mimi nataka nieleze Wakenya na niambie Rais Uhuru Kenyatta, bei ya unga lazima upunguze. Uhuru Kenyatta, rais wetu. Wakenya hawawezi lala njaa tena. Lazima upunguze bei ya ugali, bei ya unga na bei ya bidhaa zile Wakenya wanatumia. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩtũraiguithania? Ya pili, wameleta hii system, hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Kibicho jana amelipa KICC kufanyike maneno ya manifesto, ati wanajaribu kukaunta hii ya Kenya Kwanza. Wewe rais wetu Uhuru Kenyatta na Kibicho, kama mnataka kuvuta bangi, mvuta nyinyi wenyewe. Muache kuletea hawa vijana wenzangu maneno ya candidate ya kuuza bangi, na muache kucheza na maneno ya drugs kwa hawa wa Kenya ambao ni wa miaka kama hii yangu. Hawa youth wanataka kujitafutia riziki. Hawa youth wanataka kazi. Hawa youth wanataka pesa. Wanataka kulea familia zao. Muache kusukuma huyo mtu wa bangi ati anaharibu kura. Hakuna kura mnaweza haribu. Tunasikizana? Na ngĩrĩkia andũ aitũ rĩ, andũ a Embu nĩ mũgũagũaga, nĩ mũrengarengaga mwaki, nĩ mũkwenda twĩre Munya no nginya agũithie bei ya mũtu ũrĩa tũrugaga naguo ngima, na twĩre thirikari ĩno ya President witũ Uhuru wa Kenyatta, rais witũ, ũririkane gĩtĩo kĩrĩa tũkũhete tũgĩkũiga hau. Gĩtĩo kĩrĩa ũngĩonia andũ a Kenya mahinda-inĩ maya nĩ kũgũithia bei ya indo iria tũhũthagĩra o mũthenya. Ũgũithie bei ya mũtu na ũgũithie bei ya indo iria tũrĩaga na tũhũthagĩra, na maguta ma kũruga na ma jeshi ya bodaboda na ma ngari. No nĩngwenda kũmera tondũ nĩ maroneka nĩ maremetwo nĩ wĩra, mamenye freedom is coming on the 9th of August. Na tulisoma manifesto yetu siku jana, na mliona huyu rais wetu alicheza kama yeye. Si mliona manifesto iko sawa kabisa? Manifesto yetu tunaangalia mkulima, jambo ya kwanza, tupunguze bei ya fertilizer, tuweke GMR, tupunguze bei ya pesticides, ndio tuongeze mazao kwa wakulima wetu. Tunataka wakulima wetu wapate kitu kwa mfuko, lakini pia wakipata kitu kwa mfuko, wakiongeza mazao, bei ya bidhaa itashuka na ndio Wakenya waweze kuafford. Jambo ya pili, tunataka tukuze manufacturing katika nchi ya Kenya, ndio hawa vijana wetu waache kutumiwa kila siku wakati wa siasa. Tunataka tuangazie uchumi, tuigize pesa ya serikali kwa maneno ya manufacturing, ndio hawa youth wenzangu wapate riziki na wapate kazi. Iko na maneno mingi tunatarajia kufanya, na najua tarehe 9 mwezi wa 8 mnatupea hiyo nafasi. Nĩmũraiguire mũthenya wa ira? Njamba ĩno ĩgĩthoma manifesto, ithe mũtironire nĩ njega biũ. Wa mbere tũrenda tũrore mũrĩmi, tũgũithie bei ya bataraitha, tũgũithie bei ya indo iria tũhũthagĩra o mũthenya tũkĩrĩma, nginya ndawa iria ciĩtagwo pesticides.
Nĩguo arĩmi aitũ mongerere baida ĩrĩa marona mĩgũnda-inĩ, na mongerera baida nacio indo cingaingĩhe nĩguo bei ya andũ arĩa maragũra irio ĩgũagũe. Na tũreka ũguo tondũ thirikari ĩrĩa ĩho nĩ ĩremetwo nĩ wĩra, nĩkĩo maraigĩrĩra mũikia kura wa kawaida na mũkenya wa kawaida ngarama nene ya irio, ngarama nene ya mũtu, na nĩkĩo tũramera mweri 9 wa kanana no nginya maumĩrie na karĩa matuĩte. Nĩguo andũ a Embu nĩ twaiguithanĩria kũmũria na gĩtĩo rĩ, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Jeci ya rika rĩakwa mwĩ haha, mama, tũtigetĩkĩre kũhĩngĩcwo na andũ maroka na ciugo maratuonia ihana thwiti, no nĩ cia gũte anake aya rika rĩakwa. Ithuĩ tũrĩ akristiano na thirikari matige kũrehe mũndũ ũcio wa bangi atĩ athũkathũkie ciongo cia jeci ĩno ya rika rĩakwa. Ithuĩ mũtiramenyeka andũ ndĩraigua ũhoro wayo. Mũndũ ũcio nĩ thirikari ĩramũrehe, mareciria atĩ he kura maragaya, merwo kura cia hasũra ciumagarĩte ta kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Tumesikizana? Ndĩmũrie na gĩtĩo, mama kairĩtu gaka, mama gaka Ciciri, siste githĩ ndarĩ kuo? Nĩ mũkũmũikia mbere atuĩke gavana? Githĩ mũtiũĩ naki Kenya nĩ kuzimia na basi nĩ kuzimia na ciama icio ingĩ cia kuzimia githĩ mũticiũĩ? Tafadhali ma mũgĩthura William Ruto mũmenye gavana wa Kenya Kwanza nĩ Cecily Mbarire. Njamba ĩno ya rika rĩakwa ĩtagwo Mũkũnji, ĩno nĩ mũkũmĩikia mbere. Na njokerie ngatho mũno ĩno Kĩnyua Mũgo nĩ tondũ rĩu nĩwe DG wa Embu, no rĩrĩa mathire kinyang'anyiro na Mũkũnji augire we akũnyita Mũkũnji mbaru tũthiĩ tumĩrĩtie. Na mũririkane bwana Karũri MCA witũ wa haha na Double N, njamba ĩno Double N nĩ mũgũkĩriganĩrwo ma Double N na senators nĩ mũkũrora tondũ twĩ Kenya Kwanza, twĩ nyũmba nene na nĩ nene biũ, na ciama citũ ciothe nĩ njũĩ kũrĩ ciĩna andũ gũkũ. Rekei mũnyonie kura cia William Samoei Ruto. Nĩ ciothe nĩ William Ruto na Kenya Kwanza. Ngai wa muoyo amũrathime.
Haya, niko hapo na ndugu yetu Mheshimiwa Profesa Kithure.
Haya, Embu oye! Embu oye! Andũ aitũ mũrĩ aro, mũrĩ aro rĩngĩ ũhoro. Wacha nione kura ya William Ruto hapa. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunataka kuchukua Muriaro Muriaro. Haya, nitajaribu kuongea nikipinduka pinduka. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana. Mutatuwia radhi kwa sababu tumekuja na haraka. Niseme mambo matatu. Ya kwanza, jana mumeona kiongozi wetu Mheshimiwa William Ruto akitoa ruwaza yake kwa taifa la Kenya kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 akiwa rais wa nchi hii. And now it is very clear. It is very clear that this is the team that has a plan to transform our country. Kweli si kweli? Sasa imedhihirisha wazi, imedhihirika ya kwamba wale wengine hawana mpango, hawana agenda. Wale wengine kazi yao ni kuning'inia koti la Rais Uhuru Kenyatta, wakifikiria Uhuru Kenyatta atawasaidia wapate vyeo. It is now very clear that through Kenya Kwanza, under the leadership of William Ruto, We will transform agriculture. We will make agriculture a business that can pay. Tutafanya kilimo iwe ni jambo ambalo linaweza kuweka pesa kwa mifuko ya mwananchi wa kawaida. Tutakuza majani chai, tutakuza kahawa na mimea ambayo tunakuza. Na sisi kama watu ya Mount Kenya tumeambia William Ruto, kama utainua mambo ya kilimo na utatuletea viwanda, tumesema ni tick na tutakuchagua ukuwe rais wetu. Mnakubaliana na mimi? Mtachagua William Ruto? Wacha nione kura ya Asra hapa, ile iko hapa. Number 2, jambo la pili, unajua hatutaki watu watuchanganye. Kuna watu fulani hapa wamejificha nyuma ya Uhuru Kenyatta, na hata dada yetu mwingine hapa nimeona hata yeye ameingia kwa hiyo group, ati kujaribu kuleta confusion katika Kenya na katika supporters wetu wa UDA na Kenya Kwanza. Mambo ya Uhuru Kenyatta, sisi hii timu unaona hapa tukiongozwa na William Ruto, JB Muturi, Cecily Mbarire Karinda na mimi, sisi ndio tunajua Uhuru Kenyatta more than any other person. Uhuru Kenyatta is our leader, he is our friend. Mumesikia Deputy President ametaja mambo mingi ile ilifanyika during the first term. Please note, ile barabara ilijengwa hapa Embu, ile miradi ya maji ilifanyika hapa Embu, ile ma Technical Training Institute ilifanyika hapa Embu, ilifanyika between 2013 and 2017 when William Ruto was in the government. Si namna hiyo? Kwa hivyo msituletee confusion, kwa sababu during the second term our friend and our leader President Uhuru Kenyatta decided to betray us, and he went and formed a different government that is now clear is responsible for all the messes you are seeing in this country. Akachukua huyu William Ruto akampiga teke, akachukua Kindiki teke, Cecily Mbarire teke, JB Muturi teke, akaenda akashikana na mtu ya kitendawili. And therefore, between 2018 and now, we have been under an illegal government called the handshake government. Kwa sababu rais ni Uhuru, naibu wake ni yule mzee wa kuzimia. Si ni kweli? Si ni kweli? Ile maendeleo ama miradi ambao wametutengenezea watu ya handshake ni mradi ya BBI, mradi ya rege na mradi wa kuzimia. Kwa hivyo mtusiletee confusion. And we want to tell our leader, President Uhuru Kenyatta, in 38 days you will be a former president. We want to talk to you today, our friend and our leader. We wish you well in your retirement. We wish you happiness and joy and prosperity and long life. And because you are our leader, we will protect you even in retirement. Nobody will insult you, nobody will touch you. However, Mr. President, outgoing president, please don't mess us further than you have done. You have already tormented us enough. You have humiliated us enough. You have made us to suffer. Hawa raia wote biashara zao zimeharibika. Bei ya unga ndio hiyo, bei ya majani chai imeshuka, bei ya vyakula ndio imepanda. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, wakati unaenda nyumbani tarehe 10, wewe shika huyo mtu yako mkono wa kitendawili, muende retire pamoja. Si namna hiyo? Waende home, waende home, waende home, waende home. Nikisema Uhuru unasema home, si ndio? Si Uhuru anaenda home? Si Uhuru anaenda home? Uhuru, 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 tinga, tinga, kuzimia, kuzimia. Wacha nione kura ya William Ruto hapa. Jambo ya mwisho ndio niketi. The last item before I sit.
Kuna confusion nyingine hapa Mlima Kenya na strongholds za UDA na strongholds za Kenya Kwanza. Please, please do not be confused. Wale watu tunashindana na hao sio Uhuru Kenyatta na sio watu wengine. Tunashindana na mtu mmoja ambaye ni Tinga, kiongozi wa ODM. And we want to make it clear today, tukiwa hapa Embu, ile chama ya zamani yetu ya Jubilee ni ODM. Ile chama ya Bas ni ODM. Tumesikizana? Tumesikizana? Kwa hivyo nikisema Jubilee mnasema ODM, sawa sawa? Ndio tufunge kazi. Jubilee! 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 Bas! Bas! Tumesikizana? Kwa hivyo mtatuchagulia Karinda. Hawa watu wetu wa UDA na Kenya Kwanza hawa mtatuchagulia huyu Karinda na Mokonji na MCA na Double M, wote mtawapatia kura. Wacha nione kura ya UDA hapa na Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, wacha nimpatie Karinda Mwarĩ wa Njagi.
Ai mwi andu a nguvu. Na okire guku na mwira ni tukureta deputy president twina Mukunji na Karori no akinya mwanona presidential candidate akinyite guku ringi ni mwakena moniai na njara, lakini riu mwanjindira riri tai mwaumira muvano uguo uguo mwe nguvu na wapenda. Mheshimiwa future president of Kenya ambayo tutachagua tarehe 9. Ukiona vile hao watu wamejitokezea, wamekuja kwa sababu nne. Jambo la kwanza, wana support UD. Jambo la pili, wanataka hizo barabara umetaja. Tafadhali leo, siku ya leo hapa mchana, tuandikiane na wewe kwa roho kwamba hizo barabara mbili utahakikisha zimepata lami. Number 2, tuko na market ambayo ilianzishwa wakati ulikuwa Minister of Agriculture. Hii. Your Excellency, hii soko ilianzishwa ukiwa Minister of Agriculture. And ile program ilikuwa inaitwa Shomap. Hii ya Kithimu imekwama na wewe ndio dawa yake. Wewe ndio utakwamua hii project tumalizie. Nitwetekaniria. Number 3, watu wa Kithimu wanahitaji maji ya kulima. Tuko na project inaitwa New Kithimu Irrigation Project ambayo imekwama na wewe mwenyewe ndio ulisukuma ikapata pesa 200 million, lakini sasa imekwama juu ya only 2 million ya Wayleave. Tafadhali hata pande hii ya Gaturi South ni hivyo hivyo, wanahitaji maji. And Your Excellency, hao watu wa Kithimu na Gaturi South wakipata maji, chakula hapa inakuanga tele tele tele. Na tuko hata na National Cereals Board imejengwa mastores hapa na haijamalizika. Sisi tunataka fertilizer yetu yote ikuwe inakuja hapo. Kanatia. Tatu nne, mheshimiwa, sisi hapa Kithimu hatujawahi pata appointment kwa national government tangu independence. Tunataka ukiangalia mambo ya ambassadors, mambo ya machairman wa parastatal, ukubali sisi watu wa Embu tukupatie mtu mmoja wa Kithimu umpeleke huko juu. Ya mwisho, Your Excellency, vijana hawa na wasichana hawana kazi. Wanangojea ile program yako ya Hustler Fund ndio tuanze kutoka bottom kwenda wapi? Kutoka bottom kwenda wapi? Ukuje uwainue ndio waweze kujishikilia mahali. Na sisi tuna promise, Your Excellency, kura za Kithimu na Gaturi South utapata 100%. Rĩu andũ akwa a Kithimu Tondu niguo namwarĩrĩria ĩ vai mutione no ntuĩke ngavana kinde mũtikũnyitĩrĩra vai muge nĩ Karinda tatigai mone ikura cia Karinda vai nĩ namwenda mũno Ngai amũrathime na saitani wa Azimio azimi saitani wa Azimio azimi turamera Azimio ODM Mbathi Jubilee out nendwe out nendwe. Asanti sana, mubarikiwe. La ngerekia nikimalizia ngauria andu akwa a Kithimu nĩ mũkũnyitĩrĩra Mheshimiwa Mukunji vau nĩ vamũrĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra Karuri andu a Gaturi South, andu a Gaturi South nĩ mũkũnyitĩrĩra Mwangi. Asanti sana na Double N na Kenya Kwanza, asanti sana. Na mwakinya kwa Senate twina ere, twina Kariuki na twina Mundigi, acio ere a Kenya Kwanza acio nio turauga muthure umwe wa ciao. Sawa sawa, Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you, asanti.
Haya, wacha tumsikize sasa Getoga Mukunji.
Kithimu oye! Nataka tufunze DP salamu za huku, si ndio? Nikisema form ni kujituma, mnasema na Mukunji, si ndio? Alafu nataka kuona mikono yote kwa hewa. Mko tayari? Mko tayari Kithimu? Haya, form ni kujituma. Form ni kujituma. Nikisema form ni kujituma, mnasema na William Ruto. Si hata yeye anajitumanga sana? Si amejituma huku kwetu? Haya, ni kujituma. Form ni kujituma. Umetosheka DP? Sasa mimi nataka kukaribisha Kithimu. Na hii Kithimu, Your Excellency, wewe hapa you have made history. Avakathondeka kariko kana tiguo angwe tiga MC athiũrũrũkaga gũkũ na MP baiĩ twanegua deputy president wa Kenya gũkũ. Wacha tumuonyeshe na nduru tunampenda. Sasa Your Excellency, hapa hii kura yote hii, hata hakuna story ingine. Tungekuwa siku ya election tungetoka hapa tupige kura yote hiyo, nyumbani hakuna hata moja. Hii ni kura yote ya Kithimu. Na hapa mimi niko na message, nina message yake kana teguo. Kwanza kabisa, Kithimu inaitangwa Kithimu ya vumbi kwa sababu hawana hata 1 meter ya lami huku kwa Kithimu. 1 meter. Tunataka kusema hivi, maneno ya Mukunji najua mmesema hapo iko sawa, si iko sawa? Maneno ya DP iko sawa, maneno ya Karinda iko sawa, ya Karuri iko sawa, si ndio? Tukifika pale kwa serikali, hii Kithimu lazima iache kuitwa Kithimu ya vumbi, iitwe Kithimu ya lami, si ni kweli? Your Excellency, barabara unasema ya kutoka Ena haimaliziki hapa, inaenda mpaka mahali inaitwa Ndato. Huko tunataka lami, Your Excellency. Mnasema aje watu wa Kithimu? Mnataka lami? Simuitishe vizuri bwana. Ya pili, Your Excellency, mimi nimeshika hapa kitu inaitwa mogoka. Mnaona hii? Hii inaitwa mogoka. Tumekuwa tukichengwa sana kwa sababu watu wa Meru wako na kitu inaitwa miraa. Na Kindiki anisamehe. Kuna miraa na kuna mogoka. Miraa is recognized kama cash crop, lakini mogoka haijaingia kama cash crop katika Kenya. Tunataka mogoka ikuwe cash crop ndio tuweze kupata bei mzuri. Mnanituma ama hiyo mnitumi? Na Your Excellency, mimi nikiingia bunge, hata before nijue choo ya bunge iko wapi, nitakuwa nimeanza kukusumbua kwa sababu ya hizi barabara mbili zipate lami ndio tuweze kuendelea mbele, si ndio? Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kuambia usikuwe na wasiwasi. Manyatta constituency vile iko, Tunakudunga 95% ya kura, jitafutie hizo zingine huko kwingine. Tumalize hii story. Niguo gate guo andu etu 95% kana igana. Nirenda Azimio makanyitaga zero nyingi gukira miaka ya andu acio ĩ vamwe, kana tiguo vai? Niguo Kithimu kana tiguo? Hii market unaambiwa maneno yake, Your Excellency, hii ni project yako. Hii project is your baby child. Ava ukava yuthirie wira uyu nigetha tuthi twicoka ata tiguo? Kaundu kau kengi ka mwisho tondu ndirenda kwaria muno tondu kura ciivo, kana tiguo? Your Excellency, guku andu ni marutaga wira na vinya muno, watu wanafanya kazi na bidii, si ndio? Na tunataka hiyo guaranteed minimum returns tondu naye kuria ukilaunch manifesto yako, I was there na mimi nilikuwa natoa machozi kwa sababu nilikuwa naona umetoa joka ile kadi ya kali sana ya kumaliza hii shida tuko nayo huku, si ndio? Sasa Your Excellency, hata hii Muguka tunataka ikuwe na guaranteed minimum return, watu watengeneze pesa, tukue na masako, tukue sawasawa, ndio tuendelee mbele, si ndio? Sasa watu wangu, mazee, hapa kuna swali kweli? Hii kura yote iko kwa debe ya Mukunji? Hebu nionyesheni nisikie mzuri bwana. Sauti yenu ni sauti ya Mungu. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Ruto! Thank you very much, Your Excellency, the fifth President in the Republic of Kenya. Na nitwamukaribithia gũkũ tiguo. Tunataka kukushukuru kwa sababu jana katika manifesto yako umeshughulikia wakina mama kwa sababu ya mambo ya kuboresha biashara, na ninaona ya kwamba tukiingia pale katika mbunge na pesa ile yetu ya GAV tutaweza kushirikiana pamoja na serikali yetu na ndio serikali yako tuweze kuboresha biashara ya kina mama. Angatumia ndi amwarĩrĩria atumia githĩ mũtĩkuo niwana ndikwenda kwaria mũno tiguo nyenda twĩre president wetu the fifth ati tarĩki 9 mweri wa kanana, tarĩki 9 mweri wa ndũĩ turauga nĩ Ruto mbato, Ruto turauga nĩ mbato, Ngabweni nĩ mbato, githĩ tũtikaumĩra monia ici Ruto njara igũrũ. Asanteni sana sana, monia ici Ndabweni njara igũrũ na gavana wetu turauga othe nĩ mbato. Asanti.
Sana. Mwana Karuri, MCA wetu wa Mbeere.
Haya, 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 haya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hapo hapo. Haya, our deputy president na timu yetu yote ninamwirire ningamuretera mundu uyu ava nimuona uria mundu okaga na irathimo ino ni irathimo kana ti irathimo. We have made history in Manyatta. We are the first people kuleta deputy president Kithimu. Ucio ni undu mwega kana ti undu mwega? Riu nienda tumwire thina cietu. Your Excellency, in the spirit of bottom up, mimi nimesikia umesema mambo ya feeding program, hata Mukunji anaiuza huku. Mi kitu ya kwanza nitaomba ni hii soko iishe. Where we are standing, this is called the food basket of Embu County. Sad enough, hatunanga barabara ya kupeleka hiyo chakula kwa soko. Hiyo Kivwe kuja Kithimu kwenda Ena, kutoka Kithimu kwenda Ndato, kutoka hapa kwenda Muthatari. Tafadhali baba, nakuomba wewe ndio baba yetu, uangalie hiyo juu. In that spirit of bottom up, hivyo ndivyo utasaidia hao watu. Hao watu ni watu very hard working na ni watu wanajitafutia pesa. Hapa tuko na project zako mbili very important. Ya kwanza ni hii soko ilianzia ukiwa Minister of Agriculture. Hiyo ingine kuna maji. Moshiri alikuja kwako akakuomba ukamtafutia 290 million. Imagine hiyo maji project ilianzia imekwamia Kevo juu ya milioni 2 tu. Mimi nakuomba, nimenyenyekea. Juu hao watu ni wakulima na hii ndiyo food basket ya Embu County. Tushughulikie baba, tafadhali nakuomba. Hiyo ingine nikimalizia, saa hii vile tunaongea na hao watu wangu, na unakumbuka on Monday nilimention tena Hapa sabuni imekuwa expensive kuliko karai. Unga imekuwa expensive kuliko sufuria. Saa hii stima tulikuwa tunaweka na 35,000, stima saa hii ni 100,000. Mimi nakuomba, hawa watu ni watu hardworking. In that spirit of bottom up, those basic needs, tafadhali tuangalilie. Hiyo ingine tukiwa na mama hapa na Mokonji tutachapa. We have something we call serious stores. We want to start a cottage industry Kithimu. Hiyo maji ya kulima tafadhali ni tuangaliliwe ndio tuweze kufanya kazi. Watu wa Mooka sitawasahau. Lazima niambie hasa tumeanzia sako hapa. Hatutafutia hata kakitu ka kuanzia sako. Si ndio watu wangu? Na sisi ni wakulima na talima. Asante sana na asante kutembea Kithimu. Asante.
Mwangi, sema tu jina wewe Mwangi.
Asante. Hola! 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 Hola na Ruto! Asante sana, asante sana. Ando mokethe moyarega. Ando mokethe pale yeosa. Koguo ni Ruto. So mimi mheshimiwa nataka kukuomba, kuna vijana, mimi ni kijana. Ando andiziwa initoaterwe. Watu wa bodaboda kutoka Gaturi South. Mheshimiwa, sisi tunataka hiyo maneno tuangalilie. Kuna hii 50 billion tunataka ianze kutoka ward. Kutoka ward level kila mwananchi apate kakitu. Kata kwa ndio yetu hii. Hiyo ingine ya mwisho, mheshimiwa, tafadhali hatuna maji ya kulima. Hao watu wote wako na mogoka. Tafadhali maji ya kulima kutoka Gaturi ifike mpaka huko chini. Kwa hivyo sisi sasa tunasema we wela, tunasema we wela na Karinda. Karinda na Ruto. Asante sana na Karuri. Thank you.
Haya, tuko na Bwana Kariuki, 1 minute, 1 minute.
Thank you, thank you. Kithimu eh. Kithimu ah. Ruto eh. Ruto ah. Asante sana our incoming President of the Republic of Kenya. Na hapa uwe sawa. Ukiangalia hapa Kithimu hapa tuko na hoteli inaitwa Asra Up Hotel. Kwa hivyo mambo hapa iko sawa namna gani? Mimi nitakubaliana na wale wameshaongea kina Mokoji na wale wengine. Tunataka kushikilia our deputy president awe our next president, Kenya yetu ibadilike. Na ningetaka kusema hivi, tungetaka kukutuma kwa Bwana Munya. Bwana Munya alisema kule Meru wakati alikuwa anapeana rate za majani chai, akasema pesa mkiona iko kidogo muende mtafute mjiongezee. Huko ni kukosea watu wetu heshima. Mimi nasema tushikane mikono, tupate president mpya ambaye anatujali, tupate gavana mpya our sister Cecily Mbarire, tupate Mokonji, na mimi mnichague nikiwa senator wa Embu County. Tusipelekee Bwana Ruto wasee kule waende wakarare. Ama namna gani? Ruto wale wasee wakienda nyumbani, hata wale wako hapa Embu wasee waende nyumbani. Tupee Ruto kijana wafanye kazi pamoja. Thank you na Mungu awabariki sana. Asante.
Tuko na ndugu yetu tena mwingine Mundiki. Mundiki.
Mimi naitwa Alexander Munyi Mondigi, Senator Tumbi mwaka huu, na tuga kaba mondi twekaga atia? Kaba mondi gituonaga, yangu ni kidogo. Mimi nimesimama na DP. DP ni ya Mheshimiwa Justin Muturi Njoka ambaye ni speaker wa National Assembly. Tumekubaliana katika Embu County, DP na UDA tunakuwa ni watu wa Kenya Kwanza, na tumekubaliana sisi mambo ya memorandum, governor ni Mheshimiwa Cecily kutoka Embu ya juu na senator ni Alexander Munyi Mondigi kutoka Embu ya mbele. Hiyo ingine nataka nikuambie Mr. Ruto, sisi tuko na kura 350 kwa sababu Kithimu itapata lami, Kithimu itapata maji ya irrigation, Kithimu itapata hata mahospitali na dawa kwa hospitali ni karibu mwaka moja hakuna dawa. Sisi tutakupatia kura na tunasema Mungu wa Ibrahim, wa Isaka akubariki na tuwe pamoja. Kaba Mondigi twekaga atia? Kaba Mondigi twekaga atia?